Ninaitwa Mwalimu Godfrey Mbwilo,
My name is Godfrey Mbwilo.
lakini mimi pia ni mwalimu kiziwi vile vile, na ninafundisha katika shule hii ya viziwi Mumo, mkoa wa Iringa.
I am deaf and also a teacher at this deaf school in Iringa region. I would like to invite you to watch our stage play, which is about gender-based violence and violence against children, especially those who are deaf.
Ninapenda kuwakaribisha sana katika igizo fupi ambalo litakuwa linahusu ukatili wa kijinsia kwa watoto na hasa hasa kwa watoto wenye ulemavu kwa maana ya viziwi. Karibuni sana tuone igizo hilo.
Enjoy.
Mwanangu njoo, habari yako?
How are you, my son?
Hujambo?
I want you and your brother to clean your house.
Sasa wewe pamoja na mdogo wako ninahitaji muende kufanya usafi wa mazingira, muweze kufagia. Mama watoto, mbona huyu mtoto anaonekana kama ni mnyonge alafu kama haelewi?
My wife, why does this child look so sad all the time?
Wewe mtoto, si nimekuambia ukaoshe vyombo alafu unakataa kuosha vyombo kwa nini?
You! Why are you not with your brother?
My husband, why are you doing that to him?
Baba, usimfanyie hivyo mtoto. Usimfanyie hivyo mtoto.
Please, stop hitting the child.
Kwa nini unampiga mtoto? Hapana mke wangu, huyu mtoto ana kiburi sana huyu.
My wife, this child has an attitude.
Na sijui ana shida gani.
I don't know what's wrong with him.
Sijui ana shida gani huyu mtoto. Mwanangu, mbona nimekuambia ukaoshe vyombo na hujaenda kuosha vyombo kwa nini?
Is this child sick? How can I help him?
Eti mke wangu au anaumwa nini? Sasa tunaweza tukapata ufumbuzi kutoka wapi? Mume wangu nadhani twende hospitali.
I think we should take him to the hospital.
Hapana mke wangu, nafikiri twende kwa mganga wa kienyeji.
No, we should take him to the witch doctor.
Tumpeleke kwa mganga wa kienyeji mtoto huyu.
Mukulu, we are here because we think our son is not okay.
Mganga, huyu mtoto kila tukimweleza kitu anashindwa kujibu, hajibu kitu chochote.
He is not able to talk, does not understand anything we tell him.
I'm giving you this medication.
Nawapatia dawa hizo. Dawa moja itakuwa ni dawa ya kunywa na itamrudisha akili yake vizuri, atakuwa na akili nzuri kabisa na atakuwa na heshima vizuri kabisa.
Make sure he takes every day. He will be okay.
My wife, we should go to work.
Mke wangu, hebu sisi tuondoke twende tukaweze kutafuta chochote.
I will be going to fetch firewood.
Mwanangu mzima, lakini naomba ubaki na mdogo wako vizuri hapa. Mimi na mama yenu tunaondoka, tunakwenda kuwatafutia chakula huko na mahitaji mbalimbali.
Mpika, stay with your brother. There is food in the kitchen.
Kwa mbaki salama hapa.
Junior, why are you sad all the time?
Mdogo wangu jambo? Habari yako? Mbona umekaa kiunyonge namna hii? Hebu kula, kula.
Here is your food.
Usikae kiunyonge namna hiyo, nitakutandika makofi.
Eat before I slap you.
Hebu kula hapa.
If you don't want to eat, suit yourself and stay alone.
Aya, kula chakula. Kula chakula, utajua mwenyewe. Mimi naondoka zangu. Mimi ni mjomba wako. Hujambo?
Junior, I am your uncle.
Mambo? Kwa nini mjomba wako nakusalimia afu huitikii?
Where is everybody? Why are you not answering me? Huh? What is wrong with you? Come. Sit here. Idiot.
Hodi. Karibu.
Hello neighbors, how are you?
Karibu kiti. Habari zenu? Habari za hapa?
Things are not okay.
Habari za hapa kwa kweli sio nzuri, ni mbaya.
Our son is not well.
Kuna shida gani?
He cannot talk or understand anything.
Ninashindwa kuelewa mwanangu huyu sijui ana tatizo gani. Mke wangu aliniambia kwamba tuweze kwenda hospitali, lakini mimi kama baba wa familia nikawa nimesema kwamba twende kwa mganga wa kienyeji.
We have been to the witch doctor, but he is not getting better. We have been to the witch doctor, but he is not getting better.
Mimi nafikiri muende hospitali, hilo ndio litakuwa suluhisho zuri.
I think you should take him to the
Are you sure he will get better if we take him there?
Una uhakika kweli jirani yetu tukimpeleka mtoto hospitali atapona vizuri? Sawa, tumekuelewa, asante.
I am sure he will get the help that he needs.
Asante kwa elini. Mimi pesa ipo ya kuweza kumhudumia mtoto hospitali.
My wife, I think we should take Junior to hospital now.
Nafikiri mchukue mtoto twende hospitali sasa.
Hello, hello.
Hello.
What brings you to the hospital?
Mtoto wenu anasumbuliwa na nini? Mtoto wetu kwa kweli haelewi, tunamuona kama anaumwa, kama haumwi.
Doctor, we don't understand our son.
Kwa hiyo tunaona kama ana matatizo mengi ambayo kimsingi sisi hatuwezi tukamuelewa.
He doesn't talk or understand anything.
Okay.
Basi ngoja tuweze kumfanyia vipimo ili tuweze kujua ana tatizo gani.
Okay, let me examine him and do some tests. I've examined your son, and the test results show that he's deaf.
Sasa kutokana na vipimo ambavyo tumemfanyia mtoto wenu, mtoto huyu inaonekana kwamba ana hali fulani ya ulemavu wa masikio, kwa maana ya kwamba ni kiziwi. Kwa hiyo mtoto wenu hana shida nyingine isipokuwa ni kiziwi. Maana yake mwanangu ni kiziwi kweli?
What? So you mean our son is dumb and deaf?
Kiziwi? Ni kweli? Ni bubu au kiziwi? Hapana, na nikosa kusema kwamba mtoto wenu ni bubu, mtoto wenu ni kiziwi.
No, he's just deaf, and it's good that you brought him here.
Dokta, kwani haya matatizo ya ukiziwi yanatokana na nini? Hapana, haya matatizo mtoto akiwa mdogo anaweza kupata shida, anaweza kaugua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vema tu kwamba mmemleta hospitali na kuweza kuthibitisha kwamba ana tatizo hilo.
What should we do?
Na sasa tunaweza tukamsaidiaje mtoto kama huyu dokta, kutokana na elimu yake?
Your son will benefit from a special school.
They have an accessible learning environment for children who are deaf.
Mimi kama dokta ninawashauri mumpeleke mtoto huyu katika shule maalum za viziwi na huko anaweza akapata elimu kama watoto wengine.
He will learn to communicate in sign language.
Asante dokta. Wazazi
Hello.
Hello.
karibuni sana.
Please have a seat.
Hapa ni shule ya viziwi na wanajifunza kwa kutumia lugha ya alama kama mnavyowaona.
This is a deaf school. We teach our students in sign language.
Wapo wengi. Oh, kumbe.
Oh, that's good news.
I see. Kumbe ni swala zuri hili.
Madam, you mean all these students are deaf?
Mwanangu unaona? Hebu watazame wenzio. Unawaona wenzio? Yes.
Yes, they are.
Kwa mkuu wa shule, hawa ni wanajifunza vizuri kabisa, wanaweza kujifunza vizuri. Ndio wanajifunza vizuri, usiwe na shaka kabisa mzazi. Kwa hiyo mkuu wa shule, mtoto wetu atakuja hapa, anasoma miaka mingapi?
How long do they study for?
10 years, sir, for them to learn well.
Atasoma miaka 10. Kwa wale wanafunzi ambao sio viziwi wanasoma miaka 7, lakini kwa viziwi hawa watasoma miaka 10. Mwanangu, hebu naenda kwa wenzio sasa. Nenda kwa wenzio.
My son, go make friends. Thank you so much, madam.
Asanteni kwa kuweza kuangalia igizo fupi ambalo limepita, linalohusiana na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wenye ulemavu
Thank you for watching our stage play, which was about violence against children, especially with hearing impairment or deaf.
viziwi. Kwa hivyo ndani ya jamii ukatili wa kijinsia huo umekuwa upo na watoto hao wenye ulemavu wamekuwa wanapitia changamoto mbalimbali, na hasa viziwi, kwa sababu
In our community, violence against children is common, and children who are deaf suffer the most because they cannot communicate.
kiziwi hana sauti na hawezi akajieleza vizuri wakati fulani. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kiziwi huyu anaweza akawa anatumia mikono yake katika kuwasilisha ujumbe wake, lakini sasa jamii inayozunguka viziwi unakuta hawaelewi hata lugha hiyo ya mawasiliano, lugha ya alama ambayo mtoto anaweza akawa anaitumia katika kufikisha ujumbe wake ambao ni mzito kwa kweli.
And when they do communicate in a sign language, people do not understand them.